Tumai hamjambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Naitwa Charles Hilary.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muhtasari.
Hawa Watanzania tunawashikilia kwa kosa labda la kuweza kutoa ushirikiano kwa idara ya uhamiaji.
Watanzania matatani, sakata la wafanyakazi wasio na vibali chuo cha KIU.
Taarifa zenu mnazotoa juu ya mashako kwamba yameisha, muwe na taarifa ya utafiti, sio ya kuzungumza.
Mgodi wa Sunshine wamtibua naibu waziri wa madini kisa malipo ya mrabaha.
Rais Magufuli awasili Uganda tayari kwa mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Chukua petroli ndio unaona imetokea kidogo uhaba huu. Sasa meli imekwenda kule toka tarehe 15.
Upungufu wa mara kwa mara wa mafuta Zanzibar wasababishwa na kina kidogo cha maji.
Naam, idara ya uhamiaji imethibitisha idadi ya watumishi inaowashikilia kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KIU imefikia 48, wakiwemo Watanzania 9 walioshindwa kutoa ushirikiano kwa idara hiyo kufanya kazi yao chuoni hapo. Msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji Mrakibu Ali Mtanda amewataja watumishi wengine 39 wanaowashikilia ni pamoja na Waganda 30, wa Nigeria 5, wa Kenya 3 na Mkongo mmoja wanaoendelea kuwahoji kabla hawajafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Hayo yanaendelea kipindi hiki uongozi wa chuo cha KIU umesema zoezi la kushikiliwa kwa watumishi wao hakutaathiri shughuli za kitaaluma, kwani wengi wa wanaoshikiliwa si wahadhiri bali ni watumishi wa kada nyingine. Temaluge Kasuga ameendelea kufuatilia.
Nimefika hapa katika ofisi za makao makuu ya uhamiaji Tanzania kujua mwendelezo wa taarifa kuhusiana na watu ama raia wa kigeni waliokamatwa katika chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala.
Idara ya uhamiaji ilifanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa wa uhamiaji wa haramu 48. Kati yao Uganda, raia kutoka Uganda walikuwa ni 30, Nigeria 5, Kenya 3, DRC Congo 1 na Watanzania 9. Hawa Watanzania tunawashikilia kwa kosa labda la kuweza kutoa ushirikiano kwa idara ya uhamiaji, lakini vile vile kuzuia maafisa wa uhamiaji kuweza kufanya kazi yao pale maafisa walipokuwepo katika kile chuo. Kati ya hao kuna wafanyakazi na wanafunzi 21 raia wa kigeni katika kile chuo ambao inaonekana wana vibali, lakini sasa idara ya uhamiaji inataka kujiridhisha zaidi kuweza kuvihakiki juu ya uhalali wa vile vibali.
Siku moja baada ya ziara ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, nimetembelea kwa mara nyingine tena na nimekutana na kaimu makamu mkuu wa chuo Dr. Abanis na nimezungumza naye.
Karibu sana, karibu kiti.
Asante.
Karibu kiti.
Asante sana.
Kwa jumla hao watu ambao walichukuliwa wote sio walimu. Kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi mbalimbali na kuna wengine ambao ni wanafunzi. Sasa mimi napenda kuchukua nafasi hii kuambia wanafunzi kwamba watulie, waendelee na masomo. Wengine wako kwenye darasa sasa hivi wanasoma, wengine wana mitihani, wanafanya mitihani yao, na kuambia kwamba chuo kinaendelea na mambo ambaye Mheshimiwa Waziri ametoa sisi tuifanyie kazi, tunaendelea kuifanyia kazi Na kila kitu kitakuwa sawa.
Nje ya chuo tumekutana na baadhi ya wananchi ambao wameiomba serikali isikifungie chuo hicho licha ya kukabiliwa na tuhuma kadhaa.
Kuhakikisha kwamba kile chuo kina meet zile standards za serikali za elimu na kiweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kama mzazi lazima niwe na hofu kwamba yule mwanafunzi wangu au yule mtoto wangu anategemea kupata vitu kutoka kwa wale watumishi. Sasa kama hawapo, ina maana yule mtoto hawezi pata. Kwa hiyo naweza kuwa na hiyo hofu, lakini pamoja na kuwa na hiyo hofu lazima nitulize moyo na niombe serikali wafanyie uchunguzi wa haraka ili waweze kurudi na wanafunzi waweze kuendelea na masomo yao kama kawaida.
Tukisema kifungwe, na asilimia kubwa kuna wengine wametoka mkoani wanakuja wanasoma, wanasema hiki chuo ni kizuri. Sasa kikiwa tena kama kuna watu tena wameingia tena kuja kukiharibu hiki chuo, sisi kwa kweli tunashauri tu wa nani serikali ifanye chini na juu ikirudisha chuo kiwe kama kilivyokuwa mwanzoni.
Idara ya uhamiaji imesema baada ya kuhojiwa baadhi ya watumishi imebaini kuwa wale ambao wana vibali na wengine hawana, huku wenye navyo vikibainika ni vibali vyenye matumizi tofauti. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mtanzania mwenye umri wa miaka 46 amekamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya akitorosha dhahabu yenye thamani ya shilingi bilioni 2 za Tanzania. Mtanzania huyo ambaye jina lake halijawekwa wazi kwa sasa alikamatwa Februari 16 akitokea Mwanza kupitia Kilimanjaro kwa ndege ya shirika la Precision, akipita Nairobi kuunganisha ndege ya Kenya kuelekea Dubai. Kwa mujibu wa mamlaka ya mapato ya Kenya, dhahabu hiyo ilikuwa ni kilo 32. Kukamatwa kwake kulitokana na mamlaka ya mapato kupata taarifa za ndani za Mtanzania huyo, na sasa amekabidhiwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini Kenya. Kwa sasa dhahabu hiyo ipo mikononi mwa kitengo cha mamlaka ya mapato na udhibiti wa mipaka wakati uchunguzi ukiendelea.
Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko amekerwa na tabia ya mhasibu wa mgodi wa Sunshine mkoani Mbeya kutokuandaa taarifa ya kodi na malipo ya mrabaha iliyolipwa serikalini kwa miaka 5 licha ya kuwa na mwaliko wa ujio wake kwa zaidi ya wiki moja. Mgodi huo umesitisha uchimbaji wa dhahabu kwa madai ya kuisha kwa mashapo eneo la Mtundasi wilayani Chunya, huku ukibakiza idadi ndogo ya watumishi wakati wakisubiri kupata leseni nyingine ya uchimbaji. Kakuru Msimu anatufahamisha zaidi.
Mchezo vile wakati naibu waziri alipokuwa akihitaji taarifa ya kodi.
You get information that we are coming.
Yeah, I got the information, but I
And why didn't you come in the meeting?
sorry.
So come.
Licha ya kuomba muda wa dakika 5, mhasibu wa mgodi huo Gani hakuwa na majibu. Hali hiyo ikatafsiriwa kuwa raia hao wa Kichina wanaidharau serikali. Kukosekana kwa taarifa sahihi kumemkera naibu waziri baada ya kuwasubiria viongozi wa Kichina bila kufika ofisini kwenye kikao chake, na hatua hiyo basi ikamlazimu kuwafuata huko kwa ofisini. Hata hivyo hakuambulia chochote na akaamua kuondoka kuendelea na ziara katika maeneo mengine.
Taarifa zenu mnazotoa juu ya mashapo kwamba yameisha, muwe na taarifa ya utafiti, sio ya kuzungumza. Kama mashapo yameisha, tuone closure plan yenu ya mgodi huo mlipochimba ikoje. Ili jingine la pili la leseni, hii leseni sisi tunajua mnafanya kazi nzuri. Leseni hiyo tutawapa, hatuna matatizo.
Usili wa kutokuwa wazi ni moja ya mambo yaliyomkera naibu waziri. Hii ni baada ya kutoridhishwa na maelezo ya afisa uhusiano Lusajo Mwakabungwe.
Hao wengine ambao waliosalia hapa tukaona tusio tukaongea uongo. Data wanaweza wakatupa, lakini document nyingi zimeandikwa kwa Kichina. Sasa tukaogopa, lakini nadhani watu wa madini nao wanaweza wakatusaidia, maana zote wanazo.
Msipowafundisha hawa watu kuheshimu serikali, wanavyowadharau ninyi wakadhani wanaweza kudharau hivyo serikali, hawawezi kufanya kazi hapa. Mimi haiwezekani nije huyu ambaye ndio mnamuona ndio bosi wa hapa yuko ndani anavuta sigara tu kwenye kikao haji. Sheria yetu mpya ya madini na kanuni zake hizi hapa nilizonazo zinamtaka mwenye mgodi yoyote kutunza rekodi za kodi yake zote wakati wote zitakapohitajika. Kwa maneno mengine, wewe unapaswa uzijue, huyu anapaswa azijue. Ninyi si mko kwenye managerial level? Mnapaswa mzijue. Hii sio siri ya Mchina peke yake. Mnaficha nini?
Azam News imebaini kuwa taarifa ya mgodi huo imeandikwa kwa lugha ya Kichina. Lengo ni kutotoa mwanya kwa Watanzania Kuifahamu kwa urahisi na kuficha mambo mbalimbali. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Rais Dr. John Magufuli yupo nchini Uganda akitarajiwa kushiriki mkutano wa 19 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais Dr. Magufuli ameondoka nchini mapema leo, ambapo akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere alisindikizwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kuagwa na baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe, Uganda, Rais Dr. Magufuli alipokelewa na waziri wa mambo ya nje wa Uganda Sam Kutesa na kisha kuelekea Ikulu na kukutana na mwenyeji wake Rais Yoweri Museveni. Kesho Rais Magufuli anatarajiwa kuhudhuria mkutano maalum katika ngazi ya wakuu wa nchi unaohusu masuala ya miundombinu na afya.
Mkutano huu wa viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umetanguliwa na vikao kadha, huku moja ya ajenda ni kuangalia namna ya kuwekeza, kukarabati na kuongeza uwezo wa miundombinu ili iweze kuwa njia ya kuendesha maendeleo, na mojawapo ni miradi mikubwa ya ujenzi wa reli ya kisasa. Kasim Kaira amezungumza na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya reli Tanzania TRL Masanja Kadogosa akitaka kujua utekelezaji wa mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kisasa umefikia wapi.
Uwepo wangu hapa kama sehemu ya hii summit mambo ya infrastructure, na mimi kama mkuu wa mkurugenzi mtendaji wa kitengo cha wa sekta ndogo ya reli, kwa ni muhimu kweli kweli kuja hapa kwa sababu reli inachukua sehemu kubwa sana katika mkutano huu.
Na ni moja katika miradi mikubwa ambayo inazungumziwa na mataifa haya yote ambayo itakuja kuwakutanisha nyote. Unapoangalia upande wa Tanzania, kwa sababu kila nchi ni kama kuna hatua ambazo imeweza kupiga. Ya Kenya nimeona wameweza hata yao hata kuanza kutumiwa. Ya Tanzania naona bado tunafikiria kwamba labda ifikapo Novemba 2019 ndipo labda itaweza kufika Morogoro. Unapoangalia sasa maendeleo mpaka sasa hivi utasema yako namna gani?
Unajua kila nchi ina mpango wake. Ni kweli kwamba kuna makubaliano ya nchi zote za East Africa kuendeleza miundombinu kwa maana ya reli, barabara, maji katika usafirishaji, lakini kila nchi inakuwa na mipango yake. Kenya wenzetu walianza mapema, kitu ambacho ni kizuri, lakini vile vile na sisi tumeanza, hakuna kuchelewa kuanza. Tumeanza na kama tunavyosema tumeanza kwa lots au kwa phases, kwa phases tano, kwa kwenda Mwanza, baadaye tutaenda kutoka Tabora kwenda Kigoma. Kwa tumeanza kwa Dar es Salaam, Morogoro, Makutupora kwa maana ya Dodoma ambayo ndio katikati ya nchi yetu. Na kazi mpaka sasa hivi ninavyozungumza inaendelea vizuri sana, na pengine uliona vile vile walionyesha kwenye mkutano kwamba hatua tumefika. Kwa tuko kwenye hatua nzuri na tuna imani kwamba mpaka Novemba mwaka kesho hiyo loti ya kwanza kwa maana sehemu ya kwanza itakuwa imeshakamilika.
Na kifupi kabisa, labda changamoto mpaka sasa hivi zimekuwa ni zipi kwenu katika kujaribu kufikia lengo hilo?
Changamoto ambazo unapokuwa unaendesha project kubwa kama hizi, unazungumzia kwamba project kubwa zinahusisha pesa nyingi. Kwa hiyo na hili najua zitakuwa ni changamoto kwa sio tu kwa Tanzania lakini kwa nchi zingine zote. Na ujue kwamba sisi tumeanza na pesa zetu za ndani. Kwa hiyo ni changamoto, lakini changamoto ni sehemu ya kazi tunakabiliana nazo. Changamoto zingine ambazo zinajitokeza labda kuna wakati wa msimu. Project hizi ni kwamba unazijenga kwenye ardhi. Sasa mvua nyingi zinaponyesha zinafanya ule utekelezaji wa project yenyewe au mradi wenyewe unapungua kasi. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo unakutana nazo, lakini tunakabiliana nazo. Unakuta wakandarasi kwa wakati kama huu ambao mvua zilikuwa zinanyesha, inabidi tena wawe na plan B au wawe na contingency plan, kwa maana ya kwamba mvua zinapopungua wanafungua site nyingi zaidi. Kwa hiyo ni changamoto, lakini vile vile zinakuwa na majawabu.
Bado mpo nasi hapa Azam TWO katika taarifa hii ya habari. Mimi ni Charles Hilary na mwenzangu Ivona Kamuntu. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiende mbali. Upungufu wa mafuta Zanzibar wasababishwa na kina kidogo cha maji bandarini. Mwili wa mwanafunzi Akwilina kuagwa kesho, bajeti kutekelezwa kwa masharti.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Kamati ya Ardhi na Mawasiliano Zanzibar imesema haifurahishwi na hali ya utekelezaji wa kazi ya ushushaji wa mafuta katika bandari ya Mtoni kutokana na mfumo unaotumiwa kuathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na kina cha maji eneo hilo kutokidhi meli kubwa za mafuta kutia nanga. Mwenyekiti wa kamati hiyo Hamza Hassan Juma amesema hali hiyo imekuwa sababu ya kuwepo usumbufu wa upatikanaji wa mafuta Zanzibar, kitu ambacho kimekuwa kikitokea mara kwa mara. Mtumwa Said ameandaa taarifa kamili.
Na wote wanaoishi humo wawe na upendo na umoja.
Hamza amefahamisha kuwa uwezo wa bandari ya Mtoni kwa meli zisizozidi uzito wa tani 3500. Hivyo ameshauri serikali na wizara husika kutafuta mbinu mbadala kulisimamia eneo la Mangapwani lililotengwa kwa ajili ya shughuli za mafuta na gesi ili kuondosha usumbufu huo.
Kutokana na hali hiyo, kamati inaishauri Wizara ya Ardhi kushirikiana na Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano na Usafirishaji kuweka miundo mbinu mbadala kwa ajili ya kuingiza mafuta ndani ya nchi kupitia bandari zetu za hapa Zanzibar pamoja na eneo ambalo lilotengwa katika eneo la Mangapwani.
Katika hatua nyingine, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamechangia hotuba hiyo na kuomba serikali kutekeleza kwa wakati mambo yote muhimu yaliyowasilishwa na kamati hiyo, ikiwemo kuunda mikakati madhubuti itakayoweza kuondosha tatizo la ukosefu wa mara kwa mara wa upatikanaji wa nishati ya mafuta hapa Zanzibar.
Taarifa zinazotoka kwamba sijui maji labda Zanzibar tunapata 80% tushafika sijui ngapi, kwa kweli takwimu ile sio sahihi. Ukiangalia Zanzibar nzima, kila kona, sio jimbo langu tu, majimbo yote maji watu hawapati.
Narudia tena, naiomba serikali kupitia shirika la bandari sasa tubadilike. Lazima pawe na vyombo vya kuwapekua wananchi wanaotoka Pemba kuja Unguja na wanaotoka Unguja kwenda Pemba. Hizo bangi, madawa ya kulevya, unasikia Pemba imekamatwa tele, yamepita bandarini. Kwa hivyo mimi ushauri wangu huo.
Baada ya kusikia hali halisi ya bandari ya Mtoni, Azam News kakutana na msimamizi wa kambi ya mafuta katika bandari hiyo, Nasir Salum, ambapo amesema uwepo wa kina kidogo cha maji ndio kunachangia uchelewaji wa ushushaji wa mafuta hayo.
Kama unavyoona hapa, huwezi kuchukua meli kubwa ukaileta pale, lazima uchukue meli hizi ndogo za tani 2000, 3000. Kwa hiyo unaweza kuchukua meli ukaleta 3000, lakini unapotaka kuna kuchukua tena, pengine ukakuta Dar es Salaam kuna foleni. Kama mara ilikuja hapa ikashusha diesel na petroli, diesel na mafuta taa. Kwenda kuchukua petroli ndio unaona imetokea kidogo uhaba huu, kwa sababu meli imekwenda kule toka tarehe 15, lakini mpaka leo tunavyozungumza tarehe 21 haijarudi kutokana na queue ambayo iko pale Dar es Salaam.
Nyuma yangu ni hali halisi ya bandari ya Mtoni ya kushushia mafuta, ambapo nyuma yangu pia kuna mabomba. Mabomba haya yanatumika kusafirisha mafuta kutoka katika meli kubwa zinazofika hapa hadi kufika katika matenki makuu katika bandari hii ya Mtoni, ambapo yakishafika hapo mafuta hayo yanasambazwa kwenda sheli mbalimbali kwa ajili ya mauzo ya kila siku. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Mtoto aliyefahamika kwa jina la Khalid Issa mwenye umri wa miaka 7 ameteketea kwa moto akiwa chumbani mapema leo asubuhi akijiandaa kwenda shule. Ajali hiyo ya moto imetokea katika kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora, ambapo bado chanzo halisi cha tukio hilo hakijafahamika na polisi wamefika eneo la tukio na kuuchukua mwili wa mtoto huyo kwa uchunguzi. Juma Kapipi anaripoti.
Mwanangu jamani, mwanangu mimi.
Simanzi na vilio vimesikika nyumbani kwao mtoto Khalid Issa. Si kwa mama yake pekee, ni tukio lililogonga na kuumiza mioyo ya watu wengi waliofika kushuhudia mkasa huo.
Nikatokea mlango huku nikatoka nje kuangalia hivi, nikaona moshi, ndio nikawarudia wengine wawili nilikuwa nimelala nao. Kutoka nje ndio nikarudi tena sasa, nilipowatoa wale nje nikarudi ndani, kurudi ndani nikaa, yani moshi ni mkubwa kweli. Sikuweza kumuona mtoto na sikuweza kufungua mlango kwa sababu hata chumba nilikikosa kutokana na ule moshi ulivyokuwa umetanda. Nikarudi, roho yani haikunipa, nikachungulia pale dirishani. Yani sikusikia kelele wala nini. Nikawa nasema labda pengine ameenda shule, lakini nafsi yangu ilikuwa inasita. Baadaye ndo watu wakawa wameshaja kumwaga maji nini ndo kumuona.
Hali nilikuta ni mbaya sana, mazingira ya moshi ulikuwa umetanda kuanzia juu hadi mpaka chini. Marehemu amefia ndani ya tunasema kiti ni sofa. Kwa hiyo Napoingia kumkamata yule marehemu nikakuta amekufa ndani ya kakaa kwenye sofa. Nikatoka naye mpaka sebuleni.
Hiki ndio chumba mtoto Haridi Isa mara baada ya kufanya matayarisho yake kwa ajili ya kwenda shuleni alikuja kukaa humu hadi mauti unamkuta.
Kwa upande wangu, hata wale wote ambao walifika kuokoa bado hawajajua chanzo chake ni nini, ingawa kuna malalamiko madogo tu kwamba kuna kauzembe kadogo kamefanyika, kwa sababu waliokuwepo eneo la tukio inasemekana walianza kuokoa mali bila kujua kuna mtoto ambaye yumo ndani.
Licha ya kwamba chanzo cha ajali hii ya moto hadi sasa bado hakijafahamika, lakini kinachojionyesha hapa ni kwamba hii ni seti ya televisheni ikiwa pamoja na deki yake. Vitu vyote hivi vya thamani vimeteketea kwa moto. Maafisa wa kikosi cha zimamoto mjini Tabora walifika eneo la tukio.
Msianze kwanza kuzima, ukishindwa ndio uite zimamoto. Tunakuta kitu kile tunachopanga kuokoa hatukiokoi kwa wakati, tunakuta madhara, watu mtu nyumba nzima inaungua.
Kumekuwa na utata juu ya chanzo cha tukio hilo. Polisi mjini Tabora wamelazimika kuchukua mwili wa mtoto huyo pamoja na baadhi ya ndugu na jamaa zake wa karibu kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kumbe muda ule aliochelewa.
Hata hivyo, polisi bado hawajatoa taarifa zozote kuhusiana na mkasa huo wa kuhuzunisha. Mbali na tukio hili la moto, mara kadhaa watoto mkoani Tabora wamekuwa wakiuawa baada ya kutumbukia kwenye visima na madimbwi ya maji, jambo ambalo limekuwa likihatarisha maisha ya baadhi ya watoto kwa ujumla, hasa kwa wale wasio na uangalizi wa kutosha kutoka kwa walezi au wazazi wao. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Yes. Mwili wa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwilini utaagwa kesho kabla ya kusafirishwa na kupelekwa Rombo mkoani Kilimanjaro kwa mazishi. Maandalizi ya shughuli hiyo yanaendelea na tayari serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikithibitisha kupokea makadirio ya bajeti na kusema kuna baadhi ya matumizi hawatofanya kwa kuwa kisheria hayagharamiwi na serikali. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Nyuma yangu ni waombolezaji waliofika hapa nyumbani kwa dada yake marehemu Akwilina, mwanafunzi wa chuo cha NIT ambaye anatarajia kuagwa kesho na kuzikwa wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Tayari serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefikia kugharamia baadhi ya vitu vilivyopo kwenye makadirio hayo yenye thamani ya shilingi milioni 80, huku pia taarifa kwa umma iliyotolewa na wizara ikisema kuna baadhi ya gharama zilipewa makadirio ya juu zaidi. Tumefika nyumbani kwa marehemu jijini Dar es Salaam na kuzungumza na dada wa marehemu ambaye anaelezea ratiba ya kuuaga mwili wa marehemu.
Mwili wa marehemu utatoka kule Muhimbili hospitali, utaelekea moja kwa moja chuo cha NIT. Pale ndo tumechagua kufanyia hapo ibada na shughuli yote ya kumwaga ndugu wangu Akwilina. Mazishi yatafanyika siku ya Ijumaa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, Olele, ndo nyumbani kwa marehemu. Serikali imetupa ushirikiano pale ilikofikia, kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Marehemu Akwilina Akwilini alifariki Februari 16 baada ya kupigwa risasi wakati jeshi la polisi likitawanya maandamano ya wafuasi wa Chadema ambao walikuwa wakiandamana kuelekea katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi Kinondoni. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeliomba jeshi la polisi kuwaachia kwa dhamana raia 40 waliokamatwa na jeshi hilo wakati wa maandamano ya chama hicho Februari 16 mwaka huu, siku moja kabla ya uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Kinondoni. Kaimu katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amesema raia hao wameshikiliwa kwa saa 48 bila kufikishwa mahakamani, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Pamoja na hilo, Mnyika amelitaka jeshi hilo kuweka wazi majina ya watu walioshikiliwa na polisi ili wananchi wote wajue.
Iwapo jeshi la polisi halitawapa dhamana siku ya leo, au halitawafikisha mahakamani kesho asubuhi, tayari tumeshatoa maelekezo kwa mawakili wa chama kuweza kuandaa mashtaka. Mashtaka dhidi ya serikali kwa kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, lakini mashtaka vile vile dhidi ya jeshi la polisi, ili kupitia habeas corpus mahakama iende kutoa agizo sasa la kuhakikisha kwamba watu hawa wanapelekwa mahakamani ili mwisho wa siku haki yao ya dhamana na haki zao nyingine za msingi ziweze kulindwa.
John Mnyika, kaimu katibu mkuu wa Chadema. Mwenyekiti wa Jukwaa la Demokrasia nchini TCD James Mbatia amesema ushirikishwaji wa wananchi katika mambo ya nyanja mbalimbali ni moja kati ya sababu zitakazosaidia taifa kusonga mbele ikiwa na amani pamoja na uchumi kuimarika zaidi. Mbatia amesema hayo katika kongamano lililokutanisha viongozi wa dini pamoja na vyama vya siasa kujadili haki, amani pamoja na uimara wa taasisi mbalimbali hapa nchini. Mwenyekiti wa TCD pamoja na viongozi wa dini walioshiriki kwenye kongamano hilo wamesema ili nchi ipige hatua ni lazima kuwe na ushirikiano kuanzia ngazi za chini.
Malengo endelevu ya dunia inazungumzia dunia leo ni inclusiveness, ushirikishwaji. Tunashirikiana namna gani wote kwa pamoja, wawe ni wanasiasa, wanadini, wananchi wote wa Tanzania, walio madarakani, wasio madarakani, ushirikishwaji, kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha umoja, wanasema ni nguvu, lakini taifa lote ambalo limefarakana haliwezi likapata tija, haliwezi likapata mafanikio.
Sisi ni Watanzania, tuna haki ya kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu tunaimwagilia maji iendelee kustawi.
Maamuzi ya maisha yetu ya kila siku yanaamuliwa na wanasiasa, na sisi tunapoyashiriki ni wanasiasa tayari.
Ni Askofu Benson Bagonza, askofu wa KKKT Karagwe. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imesema hali ya joto inayoendelea hivi sasa ni ya kawaida kwa kipindi cha mwezi wa Februari. Kauli ya TMA imetolewa na meneja mtandao wa vituo vya hali ya hewa na huduma kwa jamii Helen Msemo alipozungumza na Azam News.
Hali hii inasababishwa na uwepo wa upepo unaovuma kutoka katika ukanda wa Somalia kuelekea katika maeneo ya nchi yetu, na tunatarajia kuwa hali hii itaisha mwishoni mwa mwezi huu, ambapo mwanzoni mwa mwezi wa tatu tunatarajia kwamba tutakuwa na mvua za masika ambazo zinaanza. Kwa hiyo hali itakuwa ile hali ya joto ambayo imenasikika katika kipindi cha mwezi Februari. Tunatarajia kwamba mvua za masika zitakapoanza, hali hii inatarajiwa kuisha.
Ni Helen Msemo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA.
Hapo baadaye makala ya Shambani Uso kwa Uso na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Na umeshawahi kukutana na kijiji kinara kwa usafi mkoani Njombe? Kaa mkao wa kula.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Tujiunge sasa na Jamal Yashim kwenye makala ya Shambani akiwa na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda.
Mafundi wakiwa kazini. Hapa ni ujenzi wa mabwawa ya ufugaji wa samaki ukiwa unaendelea. Huu ni ujenzi utakaochukua siku kadhaa kukamilika kabla ya kuanza kwa ufugaji wa samaki. Hatua hii ya ujenzi wa mabwawa ni muhimu sana kwa mfugaji. Hii itamwezesha kujua kiwango cha upatikanaji wa maji. Lakini kabla ya hatua hii ni lazima ujiulize, kwa nini unataka kufuga samaki? Je, ni kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa samaki kama kitoweo nyumbani au kipato? Au unafuga kwa sababu jirani yako au rafiki yako anafuga? Yote hayo alishajiuliza Waziri Mkuu huyu mstaafu Mizengo Pinda, na kisha alipata majibu. Nyuma yangu ni mabwawa 7 ya ufugaji wa samaki katika eneo hili la Zuzu lililopo nje kidogo ya mji wa Dodoma. Hapa ni kwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ambaye amekuwa akijitambulisha kwa kiasi kikubwa yeye ni mtoto wa mkulima, na kweli ni mtoto wa mkulima kutokana na shughuli hizi ambazo anazozifanya za kilimo. Sasa ni ufugaji wa samaki, shughuli yake mpya aliyojifunza kutoka kwa watu mbalimbali imeingia katika moyo wake na ataianza hivi karibuni.
Huyu ni Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ambaye ameweka maskani yake hapa kijijini Mzuzu, nje kidogo ya mji wa Dodoma.
Huku nadhani hatujavamiwa.
Hapa ndiyo makazi yake rasmi na amezungukwa na shamba kubwa lenye ekari 50 akilima na kufuga. Nikiwa hapa namkuta katika hatua za mwisho akijiandaa kuanza ufugaji wa samaki aina ya sato na kambale katika mpango wake wa kuongeza kipato cha shamba na upatikanaji wa lishe bora.
Lakini nilipokuwa nimefanya ziara kwenda Vietnam, sasa maeneo mengi mara nyingi nilikuwa napenda penda ni kilimo, ufugaji. Kwa hiyo walinipeleka kwenye kilimo cha ufugaji wa samaki kwa njia za mabwawa. Kwa kweli nilifurahi sana, maana nimekuta pale wanafuga kambale, wanafuga sato, na nilipouliza sato wala watu hapa, akatuambia Ziwa Victoria Tanzania. Nikasema mama kubwa. Wanatoka kule wanakuja wanafanya maajabu pale. Kwa hiyo nikaona kwamba ni jambo zuri. Na usisahau Vietnam, kwa maana mauzo ya samaki kutoka maji baridi ni taifa la pili ulimwenguni. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ikitumika vizuri fursa hii ni jambo linaweza likamuinua mkulima haraka sana.
Waziri Mkuu huyu anapenda sana kufuatilia kanuni na maandalizi sahihi ya shughuli za kilimo, na ndio siri ya mafanikio yake katika sekta hii.
Lakini nilisita kidogo kwa sababu sikutaka nifanane na watu tunapojenga nyumba. Unakwenda unafika mahali unakuwa na shauku ya kuingia ndani ya nyumba, halafu nasema madirisha nitaweka nikiwa humo humo. Ukishatundika pale gunia, rafiki yangu tabu kweli kuja kuweka dirisha lile. Kwa hiyo nikamwambia wataalamu kwamba wacha tuvumilie. Wacha tuvumilie tumalize kabisa yote.
Ufugaji wa samaki wa kisasa, mabwawa ya kuchimba, umekuwa ukishamiri sana duniani. Na ufugaji huu wa samaki ni sawa kama ilivyo shughuli nyingine yoyote ya kiuchumi, inahitaji usimamizi mzuri ili uweze kupata faida.
Dodoma hapa kilo moja ni kati ya shilingi 9,000, 9,500. Ukikuta ni samaki nzuri mpaka 10 unachukua kwa kilo moja. Sasa kama unaweza ukabahatika samaki 2,000 ukafaulu kuwafikisha kwenye kilo moja moja au moja na zaidi, hata nikikuuzia kwa shilingi 7,000 8,000, bado nikipiga mabwawa yangu 6 yote samaki 12,000 si haba.
Tukutane tena juma lijalo katika makala Shambani, ambapo tutaangalia kwa kina kilimo na ufugaji mseto anazozifanya Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania, ambapo alipokuwa madarakani alikuwa akitilia maanani sana masuala ya kilimo. Kutoka makala ya Shambani mjini Dodoma, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Baba yangu katoka kwenye nyuki sasa hivi samaki.
Kaingia kwenye samaki, alafu pia na kilimo. Siku zote mimi nikiangalia makala hii nakwambia nasisimka.
Mzee wako utakula na nani chachi?
Wewe bwana wewe.
Lindi na Mtwara ambavyo vingetoa ajira kwa wanawake wengi imekuwa sababu ya wingi wao kujiajiri katika biashara ya uchuuzi wa samaki pamoja na kuchukua pweza. Ugumu wa maisha imetajwa kuwa sababu ya wengi kulazimika kufanya biashara hizo licha ya kwamba wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya mnada. Mohamed Mwaya ana maelezo zaidi.
Imezoeleka shughuli za uvuvi katika mikoa ya kusini hufanywa na wanaume, huku sehemu kubwa ya wanawake wakiwa ni wachuuzi wa samaki. Lakini katika kisiwa cha Fanjove hii imekuwa ni tofauti, ambapo wanawake wengi hujikita zaidi katika shughuli ya uvuvi wa samaki aina ya pweza.
Hali ilikuwa ni mbaya, upatikanaji wa rasilimali zetu hizo hususan pweza ambao mnaowaongelea, lakini nadhani leo kwa vile tumefungua, nadhani labda takwimu zetu zitaongezeka.
Leo tumeona mwamba huu tumehifadhi miezi mitatu, lakini hakuna mvuvi ambao ndani ya miezi mitatu amekufa eti kwa sababu hakwenda kuvua mwamba wa njovi. Maana yake kumbe unaweza ukahifadhi mwamba na ukafanya taratibu zingine na maisha yakaendelea. Lakini leo umeona faida uliyopata leo utoepata kesho, utoepata baada ya wiki mbili ambayo tumekubaliana au wiki tatu ambayo tumekubaliana tuvune ni kubwa.
Anasaidia sana, na hata hatua sasa hivi tuliokuwa nayo ya kuongezeka kiwango cha kwa bei ile nayo inasaidia kwenye msukumo.
Hamisi Musa Juma ni mratibu wa usimamizi shirikishi wa uvuvi kutoka shirika la kimataifa la uhifadhi mazingira WWF. Anasema upatikanaji wa pweza kwa wingi umetajwa kuwa ni matokeo ya vikundi vya ulinzi rasilimali wa bahari BMU katika mikoa ya Lindi na Mtwara, ambapo kwa kiasi kikubwa wamesimamia kutoa elimu ya ulinzi shirikishi wa rasilimali za bahari.
Kifupi inatuonyesha kuwa elimu yetu tunayotoa inawafikia na inaanza kuonekana kwa vitendo. Kama nilivyosema ni kuwa walivyoripoti wao wenyewe hawajawahi kuona mtu mmoja akavua kilo 30 kwa wakati mmoja, lakini leo mtu mmoja ameweza kuvua kilo 30 kwa wakati mmoja. Walikuwa wanasema kuwa kilo za uvuvi hakuna pweza ambaye amevuliwa na kilo 9 mpaka 10. Walikuwa ni kilo 3, kilo 2, kilo 1.
Iwapo wananchi wengi waliopo kwenye fukwe za bahari wataiga mfano wa ulinzi wa rasilimali za bahari kwa kutumia vikundi vya BMU, wataweza kuongeza upatikanaji wa samaki nchini. Kuzinduliwa kwa miamba bahari pengine inaweza kupunguza kasi ya uvuvi haramu, hususan katika mikoa ya Lindi na Mtwara, ambapo kumeripotiwa katika mikoa hiyo kuna uvuvi haramu hasa wa baruti. Pengine ulinzi shirikishi ukitumika vyema wa BMU inaweza kupunguza hasa kwa kiasi kikubwa tatizo hili la uvuvi haramu. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Ivona, unakula pweza?
Sana sana sana.
Wa kukaanga au wa supu?
Wala ukaanga. Wa supu, ile supu yake kidogo huwa inanishinda.
Jaribu. Na chapati. Naam, sasa basi tuangalie wananchi kutoka vijiji vya mkoa wa Njombe ambao wameeleza sababu ya wao kufanya vizuri katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira yanayofanyika hapa nchini kila mwaka, na anayetupeleka huko ni Emmanuel Kalemba.
Wakati jamii ikihimizwa kuzingatia kanuni bora za afya katika kijiji cha Sovi mkoani Njombe, wakazi wa eneo hili wamekuwa mfano wa kuigwa baada ya kuibuka kinara utunzaji wa mazingira sambamba na kuzingatia matumizi ya vyoo bora. Maendeleo hayo yamekuja baada ya wanakijiji kukubaliana kufuata sheria ndogo ndogo walizojiwekea.
Kwa ambaye hana sinki, wakati tunaanza faini ilikuwa ni 50,000 na kibuyu chilizi ni shilingi 5,000, kindoo chilizi ambaye kwa sasa naye tunatembea ni shilingi 5,000, na pia ambaye hana shimo la taka na kichanja ni shilingi 5,000, na ambaye hana maji ndani na nje ni shilingi 5,000, na pia tukikuta eneo linalozunguka nyumba yako kuna malambo malambo, maana uchafu uchafu, ni shilingi 5,000.
Mtazamaji, wakazi na wanakijiji waliozungumza na Azam News wanasema kwa sasa wanauona umuhimu wa kutunza mazingira na hawahitaji tena kushurutishwa katika kutimiza kanuni za afya.
Baada ya kuhamasishwa, hali sio mbaya, hali inakuja mnakuwa nzuri. Wewe wenyewe tunajisikia starehe kabisa yani.
Ukijaribu kuangalia kipindupindu kweli kilikuwepo, halafu watoto kidogo kupata vihoma homa vya ajabu ajabu inakuwa ni mara nyingi.
Afisa afya wa kata ya Mtwango Suleiman Zamilishi anasema pamoja na kuwepo kwa kampeni ya kitaifa inayohamasisha usafi wa mazingira, lakini wakazi wa eneo hili wamekuwa na jitihada binafsi katika kupokea na kutekeleza kanuni za afya ikiwemo matumizi ya vyoo bora.
Hawa watu wanahitaji kufuatiliwa kwa maana ya utekelezaji, umfuatilie, ufahamu hatua aliyofikia, ili jambo lile ambalo alifanya kwa maana ya kampeni na ujenzi na matumizi yake yawe endelevu. Kwa ndicho tunachokifanya hicho.
Kupitia vijiji vilivyofanya vizuri katika usafi wa mazingira, halmashauri ya wilaya ya Njombe imeibuka mshindi wa jumla kwa mara 4 katika mashindano ya afya ya usafi wa mazingira yanayofanyika kila mwaka yanayojumuisha halmashauri zote hapa nchini. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Waandishi wa habari nchini wametakiwa kushirikiana na taasisi za serikali na zisizo za kiserikali katika kupambana dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa watoto vinavyoripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini ili kulinda haki ya watoto hao. Wito huo umetolewa kutokana na kuwepo kwa ongezeko la matukio ya ukatili katika jamii yakiwalenga watoto, huku taarifa sahihi zikikosekana kwa jamii. Alisa anatueleza zaidi.
Vitendo vya ukatili kwa watoto ni miongoni mwa changamoto zinazowakosesha haki zao za msingi kutokana na wananchi wengi kutokuwa tayari kutoa taarifa sahihi za matukio ya udhalilishaji na ukatili vinavyofanywa dhidi yao. Shirika la kutetea haki za watoto Save the Children limeona ipo haja kwa wanahabari kupata uelewa mpana wa masuala ya haki za watoto ili kuwajengea uwezo wa kufuatilia na kuandika habari hizo kwa usahihi na kwa wakati.
Kuwepo kwa matukio haya kujitokeza ni kwamba hatujafikia kwa 100%, lakini bado kuna watu ambao Wao kutokana na mila mbalimbali na desturi walizonazo ambazo zinachukua muda kwa watu kuweza kubadilika kufanya matendo ya aina hiyo. Kwa hiyo ndio maana na hata sisi hatujasitisha jitihada tunazozifanya.
Vyombo vya habari navyo vikasisitizwa kufanya tathmini mara kwa mara na kutambua utekelezwaji wa haki za watoto ili kupunguza matukio hayo katika jamii.
Tulikuwa tunapewa taaluma ili sasa tukitoka hapa tuweze kwenda kufanya hizi kazi zetu vizuri na kutekeleza wajibu wetu vizuri katika kuandika haya makala, kutengeneza vipindi mbalimbali, na vipindi vyenyewe hivyo viwe katika muktadha mzima ule wa behavior change communication.
Ni jambo jema ambalo kwa kweli wanahabari wamepata ule msisitizo fulani au mwamko fulani wa kuona umuhimu wa kuwashajihisha watoto au wa kuwaelimisha watoto juu ya mambo yanayowafika watoto ambayo hawastahili yawafike.
Pamoja na mambo mengine, mkutano huu umejadili mikakati ya kudhibiti vitendo vya ukatili kwa watoto ambavyo vinaonekana kukithiri katika maeneo mbalimbali nchini, hasa suala la ndoa za utotoni kwa mkoa wa Kaskazini Pemba likionekana kushika hatamu. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Wizara ya Afya ikishirikiana na shirika la Thamini Uhai wamezindua kampeni maalum ya miezi mitatu yenye jina la Mjamzito na Mtoto Salama ni Wajibu Wetu, ili kuongeza hamasa zaidi ya akina mama kujifungulia katika vituo vya afya badala ya nyumbani. Mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma Saidi Bakora amekiri licha ya kuwepo kwa tatizo la watumishi wa kada ya afya nchini, lakini kwa mkoa wa Kigoma ni kubwa zaidi, na hivyo serikali ipo mbioni kutekeleza mpango wa watumishi wa afya ngazi ya jamii nchini. Lengo ni kuondoa changamoto katika afya ya uzazi wa mama na mtoto. Jacob Ruvilo ana maelezo zaidi.
Ni katika jengo hili unaloliona humo ndani ndiko ambako wadau wa afya wakiwemo wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wakikutana. Ni mpango ambao unaelezwa kwamba mwaka 1970 na 80 ulikuwepo lakini haukuwa na tija. Sasa wanasema wamekuja kivingine baada ya kujifunza katika nchi tano za Afrika ikiwamo Kenya na Ethiopia ambao wanaonekana kupiga hatua zaidi katika swala hilo.
Hili imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa mikoa yote, lakini kwa mkoa wa Kigoma imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo imetufanya tuwe hapa tulipo kwa sasa. Mchakato umekamilika, tumeshavuka kwenye eneo la mchakato, tupo kwenye hatua za mwisho za serikali kuwa na kada ya watoa huduma ngazi ya jamii, yani community health workers.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga alikuwa ni mgeni rasmi katika mkutano huu. Yeye anatupia jicho kwa kina mama wakunga, anaona kama serikali hasa wizara imewatupa mkono.
Sasa labda tuangalie uwezekano wa kuwafanya ni sehemu kama ambavyo waganga wa kienyeji na wajadi wameingizwa kwenye mfumo wa kawaida wa kutoa tiba.
Wakina mama nao wanaona haja wakunga wa jadi kujengewa uwezo kutokana na vituo vya huduma ya afya hasa ya uzazi kuelemewa.
Tena unakuja unakuta wahudumu ni wachache, unarudi. Sasa inafikia hadi kipindi wamama wajawazito wanajifungulia kwa waganga wa jadi.
Shirika la Thamini Uhai awali likijulikana kama World Lung Foundation lipo mkoani Kigoma tangu mwaka 2008. Ni wadau wakubwa ambao wanahakikisha wanaboresha miundombinu ya afya kuhakikisha mama anajifungua katika hali ya usalama na mtoto anakuwa salama. Wanasema swala zima la uhaba wa watumishi ni moja ya kikwazo kinachoshindwa kuwafanya wao wafikie yale malengo kwa uharaka.
Kwa naamini katika siku zijazo watumishi hao wataongezeka, na wakiongezeka kwa mradi, kazi tunazofanya za mradi huu, ina maana ikijumlisha na watumishi walioongezeka, matokeo yatakuwa makubwa zaidi.
Haya yote yanatokea ikiwa kwa ngazi tu ya zahanati mkoa wa Kigoma ulipaswa kuwa na watumishi 2479 lakini wapo 491. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Kwa mara ya kwanza viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameamua kukutanisha uwekezaji ndani ya miundombinu ya afya. Swali kubwa ni je, kuna uhusiano wowote kati ya miundombinu na afya? Kasim Kaira amemuuliza Waziri wa Afya na wa Tanzania Ummy Mwalimu Anayehudhuria vikao vya mawaziri kabla ya mkutano wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tunapozungumzia miundombinu tunazungumzia maendeleo, lakini huwezi kuwa na maendeleo bila kuwa na maendeleo ya watu, ambapo ni watu wenye afya bora. Kwa hiyo tumefurahi kwamba kama sekta ya afya kwa mara ya kwanza kwamba wakuu wetu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati wanazungumzia uwekezaji katika miundombinu, kwa mfano barabara, reli, viwanja vya ndege, lakini pia wameona umuhimu kwamba wa kuzungumzia uwekezaji katika sekta ya afya. Na changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kwamba nchi za Afrika Mashariki zina changamoto bado nyingi katika masuala ya afya, lakini tumepiga hatua katika baadhi ya maeneo ikiwemo kupunguza maambukizi ya malaria, kupunguza maambukizi ya ukimwi HIV, kupunguza vifo vya watoto wachanga na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, lakini bado pia changamoto zipo, hasa vifo vya wanawake wajawazito, lakini pia bado wananchi wengi katika nchi za Afrika Mashariki wanapata vikwazo katika kupata huduma za afya. Nazungumzia miundombinu, kwa mfano zahanati, vituo vya afya. Lakini kubwa ambalo tumejikita kama Afrika Mashariki ni kutaka sasa wana Afrika Mashariki ikiwemo wa Tanzania kupata huduma bora za matibabu ya kibingwa. Kwa hilo pia ni eneo ambalo tunafurahi kuona wakuu wa nchi wameamua kulizungumzia kwamba ni vipi sasa tutawekeza katika upatikanaji wa huduma za matibabu ya kibingwa. Nazungumzia magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani, magonjwa ya husianayo na teknolojia radiology. Kwa hiyo kama Tanzania sisi tutakuwa sasa na kituo cha umahiri cha Afrika Mashariki kuhusu magonjwa ya moyo.
Unapoangalia labda katika njia za kubadilishana mawazo na mataifa tofauti wanachama katika jumuiya yenyewe, unaona kwamba kuna mataifa ambayo yamepiga hatua. Mfano nilete kama Rwanda, wameleta teknolojia ya kutumia drones kama njia ya kuweza kufikia yale maeneo ambayo ni magumu kuyafikia kwa kuweza kufikisha dawa kwa wakati, yani wakati ambao dawa hizo zinahitajika. Unafikiria labda kuna somo kama kwa Tanzania, labda mmejifunza chochote kutoka mataifa jirani?
Na ndio raha ya kukaa watu wengi. Ni kweli tumejifunza wenzetu Rwanda katika masuala ya kutumia maendeleo ya teknolojia, wao wamefika mbali. Na sisi Tanzania kwa mfano ile swala kwamba wanatumia hizi ndege zisizo na rubani drones kwa ajili ya kupeleka dawa na damu, na sisi tunategemea kuanza mradi huo ndani ya muda mchache. Tumepata wadau ambao wako tayari, lakini sasa pia nitofautishe Rwanda na Tanzania. Kwa Rwanda inaweza ikawa ni rahisi ile ndege isiyo na rubani kufikika, kwa sababu nadhani nitaenda ndani ya kilomita 350. Lakini sasa angalia Tanzania ni nchi kubwa. Kwa hiyo wakati tunajifunza, lakini pia kuna mambo ambayo tutayachukulia kama Tanzania. Kwa tutatumia katika maeneo ambayo ni magumu sana kufikika. Kwa mfano visiwa kule katika ziwa Victoria, katika ziwa Tanganyika, lakini pia kuna maeneo ya bahari kwa mfano Mafia. Kwa tutaangalia itakuwa ni pale kwamba ni dharura ndio tutaweza kutumia hiyo teknolojia.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipozungumza na Kasim Kaira. Naam, tunamaliza hivi. Hii haikutokea hapa Tanzania, ila ni vyema kuangalia na kuchukua tahadhari hasa kwa wale waendesha pikipiki.
يا عامل ولد عمي، يا عامل اخبارات تمام كويس. ايوه الله يخليك، خذني معاك قدام الشيخ. رايح فين؟ الشارع اللي جاي ده. الشارع اللي هو هذا اللي المسار. بس انا داخل على المزلقان. ما لحد الشارع اللي جاي العيال كانوا جايين يا اخي ومشوا. بارك الله فيك. لحد الشارع ده الشيخ اخوك متعور. انت رايح لفين؟ الشارع اللي قدامك ده اللي عند الجراح. مالك انت؟ انا رجلي متعوره والله، اخوك صغير يا شيخ زي بعض. اركب يا عم. ماشي، بارك الله فيك ولد عمي. خلي بالك بس، يديك الصحة. خلي بالك لا توقع. لا تماما أنا شكرين ابو عمرو. والله ما والله بطول. انا حلقت والله انت تعبان مطول. والله العظيم حلقت تعبان والله العظيم هذا شغل والله مش.
Unaweza kuchukua tahadhari kidogo, mambo kama haya yanaweza kutokea, ingawa ile haikutokea hapa Tanzania. Naam, tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari kama tulivyoanza.
Tanzania tunawashikilia kwa kosa labda la kuweza kutoa ushirikiano kwa idara ya uhamiaji.
Watanzania matatani sakata la wafanyakazi wasio na vibali chuo cha KIU.
Taarifa zenu mnazotoa juu ya mashako kwamba yameisha, muwe na taarifa ya utafiti, sio ya kuzungumza.
Mgodi wa Sunshine wamtibua naibu waziri wa madini kisa malipo ya mrabaha.
Rais Magufuli awasili Uganda tayari kwa mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Chukua petroli ndio unaona imetokea kidogo uhaba huu. Sasa meli imekuwa kule toka tarehe 15.
Na upungufu wa mara kwa mara wa mafuta Zanzibar wasababishwa na kina kidogo cha maji.
Basi kwa leo hatuna la ziada kutoka katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa Nakutakia usiku mwema, lakini usiende mbali, mshike mshike viwanjani.
Ivona Kamuntu.
Inakuja Philip Cyprian atakupasha mengi ya usio michezo. Alamsiki.